Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama huyu mtu umemsaidia hajafanya chochote, hakuna kitu kingine chochote kile ambacho anaweza kufanya. Nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba mwachie nafasi, nafasi ambayo ni ya njaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Njaa, wakati njaa inapoingia, kila mtu huwa ananuna. Uso wa mtu unabadilika kadri njaa inapoendelea. Haleluya.
Amen.
Kadri inapoendelea, huyu mtu anaanza kubadilisha mtindo ama maisha yake. Yanapobadilika polepole, sasa huyu mtu itajilingana kwamba je, atakushukuru ama hapana. Mzazi amepeana chakula kwa wazazi, kwa watoto wake. Kuna mmoja ambaye amesema dadi asante, kuna mwingine amesema mama asante, kuna mwingine hajasema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jinsi Mungu pia wewe amekupatia nini? Pesa, umekula vizuri, umefanyia mambo yako, hujamwambia Mungu asante. Kuna mwingine pia amemwambia asante. Kati ya hawa watu wawili, yule ambaye anaweza kuongezewa kwa haraka ama anaweza kuongezewa kwa majira mengine ni yupi? Ni huyu ambaye amesema asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Appreciation is very important in the life of a human being. Hallelujah.
Amen.
Umbali ambao umefika ni lazima ukaweze kusema kwamba mahali ambapo niko au mahali ambapo nimefika nastahili kupeana shukurani zangu kwa Mungu, ama nastahili kupeana shukurani zangu kwa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Give thanks always and everything to God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ephesians chapter 5 verse 20. Ephesians chapter 5 verse 20. Give thanks